Nadhani ushawahi kuona video kama hizi nyingi sana. Watu wanatengeneza hizi video, wanapost katika mitandao ya kijamii, wana gain followers, wana gain likes, views, na watu wengine wanalipwa kabisa. Kwa mfano hapa YouTube, ukianza kutengeneza hizi automation na ukaanza kuzipost consistently, utaanza kulipwa. Okay, sasa nitataka nikuonyeshe step by step jinsi ya kuweza kuzitengeneza ili na wewe uanze kuzitengeneza na hatimaye uanze kuposti na ikiwezekana pia uanze kulipwa. Okay, sasa site zote ambazo zitatumika katika hii video ziko hapo chini kwenye description. Kwa hiyo ukitaka kuanza kutengeneza nitakuwekea kila kitu hapo chini, so ili na wewe upate pa kuanzia. Sasa bila kupoteza muda, step by step, ngoja nikuonyeshe jinsi ya kufanya hivyo. Hatua ya kwanza ni kwenda kwenye application ya ChatGPT. Unaweza download ChatGPT katika Play Store au Apple Store, ni free kuitumia. Sasa kuna prompt nitaipaste hapo, hayo maneno nitakuwekea hapo kwenye description. Sasa hayo maneno yatakutengeneza prompt zingine tatu. Unaona, 1, 2, 3, hizo namba zinahesabu. Lakini pia kama unajua Kizungu unaweza kubadilisha maneno ikakuwekea ya kwako. Umeona? Sasa baada ya kukutengenezea haya maneno tutakuja tuyatumie kutengeneza picha. Hatua ya pili, tutaingia kwenye hiyo website moja inaitwa Leonardo.ai. Kwa hiyo katika browser yangu nitaenda nitaandika Leonardo.ai. Ndio hii hapo. Sasa kama ni mara ya kwanza nitabonyeza get started ili niweze kujisajili na niweze kutengeneza picha. Kisha nitabonyeza nisajili na Google kwa kubonyeza alama ya Google. Nitachagua akaunti yangu ambayo nataka niitumie. Alafu nitabonyeza continue. Hapo najisajili na Leonardo. Sasa imenileta hapa. Kama ni mara ya kwanza utaweka username yako, jina lako ambalo unataka unaitumia hapo. Ndio maana ya kujisajili. Alafu utachagua hobi yako hapo unachokipenda, sio lazima. Kisha utabonyeza hapo continue hapo mbele. Okay. Hapo kwenye next utachagua chochote, mimi nimechagua others, kisha nibonyeza next. Kisha nitasema mimi ni assist, alafu nitabonyeza next, done hapo. Okay, sasa tumefika hapa. Kuna sehemu tu nimeandika image creation, yani kutengeneza picha. Nitabonyeza hapo kwenye image creation. Kumbuka zile prompt ambazo tumetengeneza kule katika ChatGPT, ina maana nitaenda nitacopy prompt moja moja, nitakuja kuziweka hapo. Kwa hiyo nitaenda kwenye ChatGPT, nitacopy prompt ya kwanza hiyo, alafu nitakuja kwenye Leonardo.ai nitaipaste hiyo sehemu ya kutengeneza picha. Kikopi hizi prompt zitakutengeneza picha nzuri, kisha nitabonyeza create ili niweze kutengeneza picha nzuri. Okay, sasa itaanza kunitengenezea picha ambazo zinaendana na kile kitu ambacho mimi nimeziambia kwenye prompt. Ndipo ikanitengeneza tu picha kama uto picha tuzuri sana. Ndio maana nitakuwekea hizi prompt na uweze kuzijaribu. Okay? Ndio hizi hapa sasa. Baada ya kuwa tumetengeneza, ndio kugusa alafu kabonyeza alama ya mshale ku download picha kwenye simu yako. Kama unatumia kompyuta, step ni hizi. Kwa hiyo baada ya kuwa nime download hizi picha zote, kwa hiyo utarudia hizi process na zile prompt zingine ambazo tumetengeneza pale, ziko prompt tatu, wewe utarudia. Kwa mfano hizi ndo nimetengeneza hizo picha za design hiyo pia. Okay. Step ya tatu ni kwenda kwenye website inaitwa hailuoai.video. Sasa hapo pia tutajiregister kwa kubonyeza alama ya Google, continue with Google. Kisha pia nitachagua account yangu ya Google ambayo nataka niregister nayo, nimechagua ile ile. Ndio hapo nabonyeza continue with Google, nimesha login tayari. Sasa kuna hiyo alama hapo chini unaibonyeza, alafu hapa pia kuna prompt unaziweka. Hizi prompt pia nitakuwekea, ila ukipenda unaweza kuweka za kwako au ukatengeneza za kwako. Uko free kutengeneza prompt za aina yoyote ile. Kisha nitaweka ile picha ambayo nataka itengeneze kwa video, ndio hii hapo. Kisha nitapaste hiyo prompt hapo. Baada ya kuipaste, baada ya muda kidogo itanitengenezea ka video ka ile picha niliyotengeneza kwenye Leonardo kama ka video. Kwa hiyo nimeibonyeza hapo kumaanisha ni generate video kutoka kwenye picha. Unaona imenitengenezea kitu kama hicho. Pia nilipaste nyingine ikanitengenezea kitu kama hicho. Kwa hiyo nikitaka kuidownload naigusa, alafu nabonyeza alama ya download. Hiyo ni step ya tatu. Sasa twende step ya nne ambayo ni kutengeneza video kwa kutumia CapCut. Sasa jinsi ya kuiposti. Na wewe utaenda kawaida kama CapCut, kwenye CapCut alafu utaweka tu background. Kisha utachagua zile video kama overlay, utabonyeza overlay kisha add overlay. Alafu utaweka zile video zako. Sasa hii ni njia rahisi tu, watu wengi wanajua kutengeneza video kwenye CapCut. Kwa hiyo utaziweka, kisha ukipenda utaweka music kwenye CapCut au music kutoka sehemu nyingine. Alafu sasa hakikisha uchukue music ambayo ina copyright.
Alafu utakuwa umetengeneza kitu kama hicho na unaweza ukaposti hii video katika mitandao yako ya kijamii na naamini utapata matokeo mazuri sana. Okay? Ni follow, ni subscribe kwenye channel yangu, pia ni follow kama umetokea TikTok. Asante sana.